Nyingi kwenye vikao vilivyopita watu wakawa wanasema labda michango itakuwa mingi sana. Mimi nataka niwahakikishie hakuna michango itakayotolewa na washarika au na watu wote kwa ajili ya ujenzi wa mahali pale. Kanisa limejipanga vizuri, na kama tutakubaliana kuanzia leo hii, mwaka huu huu kwa hatua zile za kwanza kwanza, hatua za kwanza tutaanza mwaka huu huu kufanya, na mwakani ndipo linaweza kufanyika jambo kubwa zaidi, na pengine lisichukue hata miaka zaidi ya mitatu kukamilisha ujenzi wa pale. Kusema kwamba ni mwaka huu tunamaliza na kuhamia, hapo nisidanganye.
Kwamba si kanisa lililonufaika kwa maana ya seminari na wala si kijiji kwa maana serikali. Uongo kweli? Kipindi chote kile cha mvutano kila mmoja alibaki pale pale alipo. Shule yetu ile iliendelea kubaki vile vile ilivyo. Mkurugenzi mtendaji kupitia ruzuku ya serikali alishindwa kuiendeleza ile shule kwa kukarabati au kujenga upya majengo mengine, na kwa maana shule yetu ipo katika hali ambayo kwa kweli imechoka. Na serikali ilikuwa inashindwa kuleta fedha kwa ajili ya kukarabati au kuongeza miundombinu ya shule yetu ile ya msingi kutokana na huu mvutano uliokuwepo baina yetu.
Ya lugha yaliyokuwa inatumika pale, ndiyo maana nadhani wanakijiji walinyonga kufuli ya chuma, yani tukawa tunavutana. Lugha mara nyingi zinachafua, lugha zinachafua, lugha zinafanya watu msielewane. Lakini kwa lugha ambayo imetoka sasa hivi na mkuu wa seminari, mimi binafsi napata
Sawa, hapo wamesema ni wanamiliki hatimiliki kanisa. Je, lile eneo halina mtu? Na kama lina mtu lile eneo, je, yule mtu mtamaliza, yani mtamaliza na kwa namna gani? Labda naye ikatokea haya haya kwamba baada ya muda wa miaka fulani kwamba bwana hili eneo linafanya ni la kwangu.
Lakini majengo ndio yamekuwa chakavu kama ambavyo wametolea taarifa kule kwamba majengo haya ni chakavu, ni hatarishi hata kwa wanafunzi. Kwa sababu ukiangalia kuna nyufa kama hizo, jengo linatoka nje. Kwa hiyo.
Nishukuru tu kwa jinsi tulivyohitimisha hili, lakini ni swala ambalo lilikuwa linanipa maamuzi magumu, kwa sababu serikali ilikuwa inajipanga kwamba mkurugenzi sasa andaa mpango na bajeti kwa ajili ya hiyo shule ya msingi Kidugalo, lakini nashindwa kutokana na huu mgogoro uliokuwepo. Lakini nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivi mi nashukuru sana kwa jinsi tulivyolimaliza hili pamoja na viongozi wa kanisa. Nadhani sasa kupitia ofisi ya mkurugenzi, maana mimi ni mtendaji, hiyo ni ofisi ipo na itaendelea kuwepo, mimi nitahama, watakuja wengine, lakini kwa hivi tulivyokubaliana nadhani tutakwenda vizuri. Na pia niwaambie wananchi kwamba wataalamu kupitia ofisi ya mkurugenzi wako tayari kushirikiana na kanisa kuhakikisha kwamba hiyo kazi tuliyokubaliana inakwenda vizuri, na ninaamini kabisa wataalamu wangu wa majengo, meneja wa TARURA, mtu wa ardhi na wengineo